Umoja wa Afrika umetoa wito jana wa kusitishwa mara moja mapigano yanayoongezeka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta, ambaye ni mjumbe wa umoja huo na mpatanishi wa Jumuiya ya Nchi za Afrika Mashariki kuhusu mzozo huo, ametaja wasiwasi wake mkubwa juu ya hali huku mashariki mwa Kongo na kuzitaka pande zote kuheshimu sheria za kimataifa, usalama wa raia na utulivu katika mipaka ya nchi zote za ukanda huo. Hayo yanajiri siku chache baada ya Kinshasa kumtimua balozi wa Rwanda nchini humo Vincent Karega, kufuatia tuhuma za muda mrefu kuwa Kigali na waunga mkono waasi wa M23. Rwanda ambayo inakanusha shutuma hizo imeelezea kusikitishwa na uamuzi huo na kuongeza kuwa wanajeshi wake kwenye mpaka wa nchi hizo mbili wako kwenye tahadhari kubwa. Na rais wa Angola amesema atamtuma waziri wake wa mambo ya nje Tete Antonio nchini Kongo ili kupatanisha mzozo huo.